Sasa naomba nimalizie, ufanye biashara gani? Ufanye biashara gani? Sasa biashara ziko nyingi sana, siwezi kuzisema zote, lakini naomba nitoe zile ambazo zimetajwa kutoka kwenye ile andiko. Kuna biashara 7 ambazo mwanamke zimeelezewa wazi kabisa kwenye hii mithali, ambazo wewe unaweza ukazianza, tena zingine kwa mtaji mdogo na zingine uhitaji mtaji wowote. Ya kwanza inapatikana kwenye mstari wa 13. Utafuta sufu na kitani, ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Tailoring and designing. Ushonaji na designing ni nini? Ubunifu, si ndio? Ushonaji na nini? Ubunifu. Hii ni area ya kwanza mwanamke unaweza ukaifanya na wateja unao. Na ushonaji na ubunifu sio lazima ufanye vitu vikubwa. Wewe unaweza ukajikita kuuza material tu ya ushonaji. Jikita kuuza material tu ya ushonaji. Au shona mwenyewe. Au mimi kuna mtu ananitengenezea suti, hajui hata kushona, hana mashine hata moja. Anachukua tenda, anachukua na hela, anachofanya anaenda kununua Kariakoo vitambaa, ana fundi wake, anaenda kumlipa yule fundi kwa bei ambayo anapata faida, na ni mdada. Tailoring and designing imezungumzwa hapa kwenye Biblia. Mmemsikia dada anasema anafanya interior designing. Angalia kama ni sehemu ambayo una interest, unaona una talent, work out. Ni eneo ambalo unaweza ukatengeneza uchumi wako kwenye ile, na wala hutagombana na mume wako. Namba 2, unaweza ukafanya importation of goods. Unaweza ukaagiza vitu kutoka nje. Na nje sio lazima iwe China. Kuna vitu vinapatikana hapo Zambia, Tanzania havipo. Kuna vitu vinapatikana Kenya, Tanzania havipo. Kuna dada mmoja nilimwona ananunua shuka kutoka Uganda. Ananunua, anakuja anaziuza hapa. Anasafiri tu kwa basi, anaenda anakuja anaziuza hapa. Almost twice the price. Angalia mstari wa 14 unasemaje? Anasema afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Manake mizigo, unaposikia cargo kutoka China, hiyo ndo kazi ya mwanamke. Angalia nini unaweza ukaagiza. Kuna watu wanauza vyombo vya ndani used, wanaagiza. Wewe ni nini ambacho unaweza ukaagiza? Viatu, mapochi, import. Kama hujafikia uwezo wa kuimport, nenda Kariakoo, wako watu pale unajenga nao urafiki. Waambie mimi bana nitakuwa na posti, nikishamaliza kuposti nikipata order nakimbia mara moja nakuja huko, na mtu wa bodaboda anaenda kudeliver. Wako watu wanafanya hizo biashara. Biblia inatuambia hapa unaweza kufanya iko, mtu wa Mungu, usisubiri uwe na hela nyingi. Huyu ndo mwanamke. Haya ni maagizo ambayo mama yake Lemueli mfalme anamwambia mtoto wake, anamwambia usiwe mwanamke tu ovyo ovyo. Mwanamke unayemuoa lazima awe na hizi quality. Kama hana hizi biashara zote, angalau hata moja awe nayo. Agiza vitenge kutoka Saudi DRC, kutoka Uganda. Agiza mashuka, agiza viatu, agiza pochi. Namba 3, biashara tatu ambayo unaweza ukaifanya inapatikana mstari wa 15. Tena uamka kabla hujaisha usiku, uwape watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao. Maana yake anzisha home business, biashara ambayo unafanyia nyumbani. Bakery, wewe unashindwa kupika maandazi na vitumbua, unaenda tu kazini kila siku, mkifika wote ofisini mnaagiza maandazi mtaa wa pili. Kwa nini usitengeneze uende nayo? Nani amekukataza? Juisi ikifika mchana wote mnaagiza, wewe unashindwa kutengeneza. Home business. Anasema akiamka na wajakazi wake wanafanya biashara ndani, kama wanakanda mandazi, kama wanafanya chapati, chochote kile wanachokifanya. Ufugaji is a home business. Catering, uhitaji ofisi, is a home business. Tengeneza keki, tengeneza vitu gani? Namba 4, kitu cha nne unaweza ukafanya biashara 4, kilimo cha biashara. Kilimo biashara. Mstari wa 16 anasema uangalia shamba, sikiliza, akalinunua kwa mapato ya mikono yake, na kisha anafanya nini? Anapanda zabibu. Hapandi embe, hapandi tu mahindi, anapanda zabibu. Ni zao la kibiashara. Maana yake we una compound pale nyumbani, anzisha biashara ya mboga za majani. Angalia kama unaweza ukatengeneza greenhouse nyumbani kwako. Ni biashara ambayo unaweza, pilipili siku hizi zinanunulika. Angalia what can you sell. It's a home business ambayo unafanya kilimo biashara. Huyu ndo mwanamke mama yake Lemueli anamwambia, wewe mfalme, ukitaka mwanamke awe na one of this business. Biashara namba 5 inapatikana namba 10. Namba 5, si ndio? Inapatikana mstari wa 18, sorry, mstari wa 18. Unaweza ukafanya trading business. Trading maana yake ni kuuza, kununua na kuuza kwa faida. Trading business. Na angalia mstari wa 18 anasema, uona kama bidhaa yake ina faida.
Maana yake huyu anaenda ananunua, anasema hii nikichukua hapa naenda kuuza hapa kwa shilingi fulani. Alafu anasema taa yake haizimiki. Maana yake nini? Anafanya biashara 24/7. Ameautomate huko kwenye mtandao. Wewe unafikiri unajibiwa na mtu, kumbe unajibiwa na mtandao. 24/7 anatengeneza hela. Anaweka vitu kwenye mtandao, watu wananunua. Amazon, sijui Alibaba, watu wananunua throughout the day. Maana yake yeye biashara yake haiathiriwi na jua na mwezi. Huyu ndo mwanamke ambaye Biblia inamtafuta, ambaye anatengeneza hela huko amelala. Sio mpaka amke asubuhi kwenda kutafuta hela. Ndio Biblia inamzungumza huyu mwanamke. Hii ni biashara ambayo unaweza kufanya. Namba 6. Angalia mstari wa 22 pale. Ametupa biashara ya 6 pale. Anasema ujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Maana yake beauty business. Unataka kufungua saluni, unataka kukodisha nguo za maharusi, unataka kuuza perfume, unataka kuuza accessories, unataka chochote chochote. Beauty business iko hapa kwenye Biblia. Find out, naanzaje, nafanyaje? Namba 7 na ya mwisho, unaweza ukafanya real estate. Real estate. Angalia mstari wa 16a. Mstari wa 16a unasemaje? Uangalia shamba akalinunua kwa mapato yake, sio ameomba. Huyu manake ni mwanamke ambaye alikuwa anatengeneza kipato, anasema anaangalia, anasema hapa baada ya miaka miwili thamani itaongezeka. Anaenda ananunua shamba, baadaye anauza. Au ananunua, anajenga chumba kimoja, nasema hii mwangu tutapangisha. Real estate business. Hizi ni biashara ziko kwenye Biblia. Mwanamke anatarajiwa azifanye, na ukizifanya zisiondoke na wewe wala zisiondoke na mume wako. Is a failure. Unakuwa failure kama biashara na chanzo cha kipato kinaondoka na mmoja wenu. Is a failure. Ina maana yote kati yenu akitangulia, mfumo uwepo wa kutengeneza pesa kizazi na kizazi. Hiyo ndio inaitwa generational wealth. Manake pesa au uchumi unaorithishwa kizazi na kizazi. Sasa matokeo hayo yote ni nini? Matokeo yote unayapata kwenye mstari wa 23. Angalia mstari wa 23. Anasema hivi, mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Yaani huyu mama akishafanikiwa kwa kiwango hichi, Biblia inasema faida anakuja kuipata mume wake. Ndio wale wanaume unakuta wanajitambulisha sana, mimi ni mume wa. Haujasikia wanaume wanajitambulisha hivyo? Mimi ni mume wa mkurugenzi wa sehemu fulani. Mimi ni mume wa yule mwenye saluni. Mimi ni mume wa mtu fulani. Maana yake inasema mume wake anajulikana malangoni na anajitambulisha kwa address ya mke wake. Ukifika hiyo level, uchumi wa familia umeanza kukaa sawa sawa. Sasa mume wangu ndio yule, mke wangu ndio yule. Mke wangu ndio yule anayemiliki jambo fulani. Mke wangu ndio mwenyewe, unajua ile brand fulani hivi, basi yule ndio mke wangu. Ndio wanaume tunataka mtufikishe hapo. Kama wewe unavyoweza kujivunia mume wako, na yeye anatakiwa pia ajivunie kwa sababu za uchumi. Sasa ukifanya yote usisahau kwamba haufanyi kwa ajili ya kushindana na mwanaume. No, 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 no. Unafanya ili umkamilishe vizuri mwanaume. Mstari wa 12 namalizia pale. Anasema hivi, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Yaani pamoja na huyu mama kuwa na vitu vyote hivi, lakini bado haachi kumheshimu mume wake. Bado haachi kumsalimia mume wake. Bado haachi kumhudumia mume wake. Pamoja na mafanikio yote, anasema uwaga halipizi kibaya, hamtukani mume wake, anamheshimu na anahakikisha kwamba mwanaume anakuwa na nafasi kwenye nyumba. Maana yake nini? Mafanikio ya mke sio tishio kwa mwanaume anayejielewa, ila ni faida, kwa sababu inasaidia kwenye kuhakikisha familia inakwenda sawa sawa.